Miaka kadhaa iliyopita niliwahi kushika nafasi kubwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Niliwahi kuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia niliwahi kuwa mwenyekiti wa mipango na uratibu wa jiji la Dar es Salaam. Na
Eneo lako kwa nafasi ya udiwani, miradi gani ambayo imeweza kufanikiwa na miradi gani ambayo hujaweza kufanikiwa kabisa, na nini kifanyike ili kuweza kumalizia miradi yako? Naona sasa hizi muda karibia unaishaisha kuweza kuendelea kwenye uchaguzi wa
wakati nagombea udiwani, kata ya Kiwalani ilikuwa haina hata barabara moja ya lami, na mimi nilisimama majukwani na kuwaeleza, nichagueni mimi nitaleta lami, lakini nilikuwa sijui lami hii nitailetaje, nilikuwa sijui je, nitaileta kwa keshi yangu mfukoni au nitaileta namna gani? Lakini nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu imefanya kazi kubwa. Miongoni mwa watu waliosikilizwa kilio chao kwa kunituma mimi kutoka kwenye kata ya Kiwalani, basi ni watu wa kata ya Kiwalani. Tuna barabara 12 za lami. Sasa hivi Kiwalani inabadilika sasa. Inawezekana Dar es Salaam ikawa ndio Kiwalani, kwa sababu hata uwanja wa ndege umepakana Kiwalani. Inawezekana watu wakitoka nje wakiangalia Kiwalani wataiona ndio Dar es Salaam yenyewe, kwa sababu sasa hivi Kiwalani tuna barabara 12 za lami. Lakini Kiwalani tuna masoko makubwa ya kisasa mawili ambayo sasa yanajengwa na ujenzi. Soko moja ujenzi umefikia karibuni 90% na soko lingine ndio tumehamisha watu juzi, limeshaanza utaratibu wa kujengwa, nafikiri iko kama kwenye 30% katika hatua ile ya ujenzi. Lakini ukiacha hivyo tuna garden tatu, community parking, sehemu ambazo watu wa Kiwalani tutakuwa na mapumziko, kitu ambacho ukiangalia katika Dar es Salaam sidhani kama iko kata iliyokuwa ina upendeleo mkubwa kama kata ya Kiwalani, yani namna ilivyopendelewa kama kata ya Kiwalani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kabla ya uongozi wa kwangu mimi hayakuwepo katika kata ya Kiwalani, lakini baada ya mimi kuchaguliwa tumekwenda huku na huku, sasa tumepata vitu hivi. Kiachilia mbali hiyo, tuna mifereji mikubwa ya kuondoa maji. Maji katika kata ya Kiwalani. Unajua water table kata yetu ya Kiwalani iko juu, na kwa sababu kihistoria na hata kijiography Kiwalani ni bonde la mpunga. Kwa hiyo hii sehemu kuna maji mengi sana. Sasa hata mvua ikinyesha kidogo, miongoni mwa sehemu ambazo zinapata mafuriko ni pamoja na kata ya Kiwalani. Lakini sasa tuna mifereji mikubwa ambayo ina uwezo wa kuondoa maji na kuiondoa kabisa kata ya Kiwalani. Angalia hata mvua zilizonyesha hii juzi, kata ya Kiwalani tumepata matatizo kidogo ya maji, lakini tumepata matatizo ni zile sehemu zinazopita mradi, sio zile sehemu zilizokuwa mafuriko yanakumba kila wakati wa mvua tunapata mafuriko. Zile sehemu sasa hivi hazikuwa na mafuriko, ni zile sehemu ambazo mradi unapita, kwa hiyo wamebloku zile njia za maji kwa ajili ya kutekeleza mradi. Ninachoamini siku watakaozifungua baada ya mradi kukamilika, swala la maji kata ya Kiwalani kuleta mafuriko ni historia. Lakini tuliandika barua kuomba DAWASCO, zamani sasa ni DAWASA, wilaya ya Temeke, tunahitaji maji safi na salama kata ya Kiwalani. Wamesikiliza barua yetu na wametuletea. Sasa hivi kata ya Kiwalani wananchi hatunywi tena maji ya chumvi, tunakunywa maji ya DAWASA safi na salama, na mabomba yanaenezwa kila eneo. Na uzuri zaidi serikali alikuja Profesa Mbarawa, waziri wa maji, akaja kueleza kwamba watu waingiziwe maji katika majumba yao bila kulipa shilingi 10 kwa mkopo, na watakatwa kidogo kidogo. Kwa sasa mpaka nyumba za watu ambao hawajiwezi, sasa hivi tunakunywa maji safi na salama. Kiwalani imebadilika, naweza kusema sasa inakaribia kuwa kama Durban, Kiwalani peke yake.
Kati ya miradi ambayo umenitajia ambayo imeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, ni miradi ipi ambayo bado haijafanikiwa, yani hata kuanza bado kwenye mipango yenu ya maendeleo?
Hakuna mradi wowote kata ya Kiwalani, timu zimeshaanza. Kwa hiyo miradi yote kata ya Kiwalani imeanza, na tunaishukuru serikali kwa kushirikiana pamoja na sisi.
Kuna jengo la shule ukikuja pale shule ya msingi hapo ya Yombo pale, kuna jengo ambalo lilijengwa, niliambiwa kwamba ilijengwa kwa ajili ya wanafunzi ambao wa shule ya sekondari ambao wanasoma kule Binti Musa, kwa ajili ya kuwapunguzia wengine waje wasome. Kwa sasa lile jengo limekaa zaidi ya miaka, nafikiri zaidi ya miaka 5 halijafanyiki chochote. Na nini malengo yenu? Lile jengo likae tu, na je, fedha ambazo zimetumika pale zimeliwa au inakuwaje?
Ni kweli liko jengo ambalo linatambulika kama shule ya sekondari Bwawani. Jengo hili lilishindwa kumalizika. Nafikiri Ndio umakini, ni upungufu wa umakini wa serikali iliyopita, haswa katika upande wa wataalamu wetu. Hawakuwa makini, walichukua jengo na kuliweka sehemu ambayo maji mengi yanakaa, yani katika sehemu ambayo maji yanaishi, wao wakaenda kuliweka jengo. Kwa hiyo maji yenyewe, unajua maji hayasahau njia yake. Maji yalipokuja yakawa yamelikumba lile jengo na hatimaye lile jengo likashindwa kutumika kwa matumizi yale yaliyokusudiwa. Lakini kupitia miradi ya DMDP tumeomba serikali ile sehemu tutengeneze utaratibu wa kuyaondoa yale maji, kwa sababu siku zote tulikuwa tukipigania ile shule ifanye kazi. Wamekuja mpaka wataalamu kutoka TAMISEMI, mainjinia, lakini wanasema ili jengo limejengwa kimakosa hapa, hii sehemu maji yanakaa, tukiyatoa haya maji yatakwenda katika majumba ya watu na kuleta mafuriko. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuyatoa haya maji, na badala yake hili eneo linatakiwa liendelee kuwa ni sehemu ya kuhifadhi maji ili yasije yakatapakana kutoka kidogo kidogo. Sasa kupitia miradi ya DMDP tumeiomba serikali, kwa kuwa huu ni mradi mkubwa, basi itutengenezee utaratibu wa kuyaondoa yale maji. Maombi yetu yamekubalika, na hivi ninavyosema serikali inapitisha mfereji mkubwa underground. Hata ukipita ule uwanja wa shule ya Yombo umefungwa kwa sababu kuna mfereji unaopita chini. Kazi ya mfereji kuyachukua maji ya pale na kuyapeleka katika mfereji mkubwa ambao sasa pia upo kwenye matengenezo. Kwa hiyo muda sio mrefu ile shule itaanza kufanya kazi, hata kama si mwaka huu, mwakani inaweza ikaanza kufanya kazi, kwa sababu kile kilichokuwa kinakwamisha ni maji, na maji yameshapatiwa tiba, hivi sasa inaweza kuwa ni historia. Kwa hiyo muda wowote, pesa kweli ya wananchi ilipotea, lakini kwa nguvu kubwa na akili nyingi tumeweza kuirudisha pesa ya wananchi ili itumike kwa makusudio yaliyowekwa. Kwa hiyo tunaweza kutumia ile shule. Mimi ni diwani na nafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Udiwani ni kazi ya kujitolea. Sehemu kubwa ni kuwatumikia wananchi ili kuhakikisha tunatatua kero pamoja na shida zinazotukabili zile za jumla katika masuala ya huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, mazingira na huduma zingine zote za kijamii. Kwa hivyo nieleze kwamba ICON pamoja na watu wengine kwamba pamoja na hali ya namna hiyo ya kuwatumikia wananchi lakini bado sisi ama mimi kama diwani wa kata ya Kiwalani bado nina furaha mimi yani pamoja na usumbufu uliokuwepo, pamoja na kazi yenyewe kuwa ngumu, kwa sababu kwanza ni kazi ya kujitolea, lakini ni kazi inayogusa jamii. Ufahamu katika jamii kuna watu wa aina nyingi, watu tofauti tofauti, kuna walemavu, walemavu wa akili, walemavu wa viungo, watu waliokuwa na mapungufu mengi, watu waliokuwa sahihi, wenye akili nyingi, wenye elimu na watu wengine. Kwa hiyo kuongoza jamii kubwa kama hii inahitaji uvumilivu na subira ya hali ya juu.
Nafasi ukionana na rais, jambo kubwa la kumwambia la kwanza kabisa mawili. La kwanza nafikiri
Nitamsifia Mheshimiwa Rais kazi nzuri anayoifanya. Ameibadilisha nchi yetu ya Tanzania. Sasa Tanzania imekuwa nchi ya mfano. Tamsifia tu, ni jambo moja tu kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli umefanya kazi nzuri, na kama watu hawaoni, sisi tunaona. Kama wengine hawaoni, sisi tunaona. Shirika la ndege lilikuwa limekufa, halina ndege, sasa hivi tuna ndege za kumwaga.
Chama cha CCM ambacho ndio chama tawala, viongozi wengine ambao wamebaki nyuma, ni kiongozi yupi ambao unakubali sana kwenye utendaji wa kazi hasa bungeni kwa wabunge au wabunge gani ambao unakubali sana ukiwa bungeni katika kutetea haki za wananchi?
Yani wa upinzani.
Wapinzani?
Kwanza sijawahi kumkubali hata nilipokuwa mpinzani, sijawahi kumkubali kiongozi wa upinzani kwa kazi nzuri. Unajua shida ilivyo, kuongea sana alafu hakuna vitendo, sisi watu wengine hautuvutii. Kwa hiyo unaponieleza unamkubali nani, lazima na mimi nioje namkubali kwa nini.